Best shows ever.
Woza kama woza, watu wangu wa nguvu ni ya Jane Sametana, siku nyingine tena furaha kabisa, maana nikiwaangalia hivi najua mko salama, Mwenyezi Mungu amewajalia, na kwa wale wenye mko wagonjwa naombea yani uponyaji wa haraka. So guys, niko hapa na niko na umbea ile hot. Naombeanga mimi kitu ya kwanza kitu inafaa mnibaie ni bra, kamisi na nini inaitwaje hiyo? Baika, yeah. Alafu mniletee na dera ndio niwapatie umbea hot kabisa. So guys, mkiniona niko hivi hapa hivi, kitu cha kwanza naambia ukifika hapa hivi ukiona tu YouTube imekwambia nimeupload kitu, jua ni umbea ambao umekuwa hot kabisa. So na make sure ukifika hapa hivi, hata before usikie umbea wote ule, make sure umetuma kale ka emoji na umetumia ile comment safi kabisa, maana nakwambianga mimi ndio boyfriend wako, achana yule mwingine. So guys, leo hii niko hapa na niko na umbea hot kabisa, yani kumechemka. Tafuta kubus, tafuta hata kama unanyonga tafuta remis, na wewe kama wewe ni mwanaume kaa hapa hivi nikupate chai ambayo iko hot kabisa. So guys, make sure umefanya nini before tufike update ya leo, make sure umesubscribe hapo na usahau kutana notification bell. So guys, iko hivi. Maneno ya leo iko hivi, ama chai ya leo iko hivi ambayo ni hot kabisa. Leo tumepata call from Richy. Richy akatuambia kuwa bro, kuna venye kitu inaendelea hapo hivyo na mimi sijafurahia kwa kitu ambayo inaendelea. Nitahave ni wa meet, niweke kila kitu live mpaka yani sijui niweke aje, kila mtu anataka ajue kitu ambayo inaendelea kwa sasa ni kama wao venye mnaje tu kila kitu inaendelea ni kama Sally na wabeba ufala na wabeba ujinga. So tume have kupatana na Richy, tuka have a meeting yenye tumeongea pale, ambapo mambo yote tumeongea mnajua pe mtaipata pale kwa Levin. Lakini kitu ambayo imestaajabisha na kitu ambayo imenistua kabisa mpaka mimi mwenyewe niko hapa hivi ambayo imenistua kweli, mimi nikiongea kitu ama nikisikia nikisema kitu ama mimi damu yangu ilikuwa imekataa huyo demu ambaye alikuwa anajiita sijui Samantha. Damu yangu ilikuwa imemkataa. Na leo hii Richy ametapika ukweli wote kuwa huyo dem ni sistake real wa Sally. Huyo dem ambaye anajiita Samantha ni sistake real wa Sally. Na huyo dem ndio alikuwa anadate Richy wakati Richy alikuwa ameajiriwa kwa kina Sally. Ambapo amekuja hapo hivyo nani amefanya mambo yake huyo dem kulingana mliona dem alikuwa bubu. Dem jana venye alileta vurugu akafanyiwa nini akawa bubu, lakini nani amefanya ni mambo yake. Dem amefika pale hivyo, after dem kufika pale amekubali mambo yote, lakini sasa sijui nini imetokea, sijui Salina amekuja tena akaingia ndani yake, dem akaruka tena. Real name ya dem kulingana venye dem mwenyewe amekuja venye after Obinna afanya mambo yake, dem anaitwa Ruby na Richy alikuwa ameshatuambia. Lakini sijui tena afanyiwa nini tena, ikafika point tena sijui dem akaruka, akaanza sijui pale sijui nini kusema yeye haitwi sijui Ruby, anaitwa Samantha. So guys, mambo imechemka, mambo imekuwa mbaya, kumekuwa kubaya. Mimi acha tu niachie hapo tu kwa umbea leo, niwaambie tu kuwa huyo dem mwenye alikuwa anasema kuwa Suzini sister yake ni urongo, huyo dem ni real sister wa Sally. So mambo imechemka. Sally anafanya kutumia demu kufanya nini? Kukawa vitu vingine. Mambo imechemka, ukweli wote na kitu yote hot kabisa. Mnajua pe tunapatana pale kwa Levin TV. Sina tu mengi yenye naweza ongezea, ila nikwambie tu make sure umesubscribe kupata chai ya mapema kabisa before ufike pale kwa chai kamili pale kwa Levin. Na mjue nawapenda sana kwa wale wenye mnanisupport na wale wenye mnanipenda, na nyinyi haters endeleeni tu kuni hate hivyo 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 tu. Na nikimaliza siku zote mimi husemaje? Mimi husema peace.